Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Almaddu almuttasilu, leo tutajifunza katika kitabu chetu hiki cha tajwidi mada inayoitwa almuttasilu. Taarifuhu, tafsiri ya mada hii, wa an yaqa ba'da harfi almaddi hamzun, ni itokee baada ya herufi ya mada ijitokeze hamza, muttasilatun bihi fi kalimatin wahidatin, iliyoungana hiyo hamza imeungana na ile harfu ya mada kwenye neno moja. Vyote viwili, harfu ya mada na hamza, vyote vimeungana, viko katika kalimatin wahida, katika neno moja. Tunaelewana? Amthilatuhu, mifano yake. Mithalu alif, mfano tunapovutia alifu na baada ya alifu kuna hamza, inapokuwa ni maddu muttasil na zote alifu na hamza zimekutana katika kalima wahid, mfano wake jaa. Sawa. Mithalu wawi, mfano wao quru. Mithalu ya hani. Kwa hiyo quru tumevutia wao na mbele hamza, zote kwa katika kalima moja, lakini hani tumeona ye hapo alafu hamza na zote ziko katika kalima moja. Hukumu ya maddul muttasil, ujubu maddihi ziyadatan ala miqdar al-madd at-tabi'i ittifaqan, ni kulazimika kuvuta zaidi ya kiwango cha uvutwaji wa madda tabi'i, na hilo halina khilafu kati ya wanazuoni wa usomaji wa Qur'an. Walaqad haka al-Imam Ibn al-Jazari fi an-Nashr, ameeleza al-Imam Ibn al-Jazari katika Taibatu an-Nashr fi al-Qira'at al-Ashr, katika kauli yake anasema tatabatu qasra al-muttasili falam ajidhu fi qira'atin sahihatin wala shadha, nimefuatilia hasa katika kupunguza maddul muttasil tuivute haraka mbili. Kwa kweli hilo qasra hapo, tatabatu qasra, neno qasra ni kuvuta haraka mbili, almuttasil kuvuta muttasil haraka mbili. Falam ajidhu fi qira'atin sahihatin, hilo sikulikuta katika qiraa iliyo sahihi, wala shadhatin, wala qiraa shadh. Thumma yaqulu, kisha anasema bal raaitu an-nassa bimaddihi, bal nimeona matamko ya wazi ya kuvutwa kwake zaidi ya maddu tabi. Wa dhakara haditha Ibn Mas'ud, na akaeleza Ibn Jazari hadithi Abdullah ibn Mas'ud hinama kana yuqri'u rajulan, alipokuwa Abdullah ibn Mas'ud anamsomesha mtu, kwa sababu ni mmoja katika maqurai, katika masahaba maqurai, na Abdullah ibn Mas'ud mmoja wapo. Alipokuwa akimsomesha mtu, faqara ar-rajulu, yule mwanafunzi aliyekuwa anasomeshwa na Abdullah ibn Mas'ud akasoma innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, kwenye fuqara, kwenye re hapo, innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, mursala ay maqsura, akaivuta kidogo haraka mbili. Faqala Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud akasema ma hakadha aqra'aniha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivyo ulivyosoma Mtume hakunisomesha hivi. Faqala, mwanafunzi akasema kaifa aqra'akaha ya Aba Abdurrahman, hivi Mtume wewe amekusomeshaje hapa? Faqala aqra'aniha, bal mimi Mtume amenisomesha innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin. Famadhaha, akaivuta ile fuqara, akaivuta zaidi ya haraka za tabi'i. Thumma qala Ibn al-Jazari, kisha akasema Ibn al-Jazari, hadha hadithun jalilun, hii ni hadithi kubwa bora kabisa, hujjatun, na ni hoja, wa nassun, na ni hadithi iliyotamka wazi, fi hadha albabi, katika mlango wa madda huu, warijalu isnadihi thiqatun, na wapokezi wa sanadi yake ni watu thiqa. Wajhu tasmiyatuhu muttasilan, sura iliyopelekea mada hii iitwe ni muttasil. Kwa nini iitwe ni muttasil? Sumia maddan muttasilan, imeitwa ni madd muttasil liittisali Sababihi, kwa sababu ya kuungana sababu ya mada hii, wa huwa alhamzu, sababu yake ni hamza, biharfi almaddi, imeungana na harfu maddi, fi kalimatin wahidatin, katika neno moja, kal amthilati sabiqa, kama mfano iliyotangulia.
Sababihi, ya mada hii sababu yake ni hamza, imeungana na harfu maddi fi kalimatin wahidatin, katika neno moja, sabiqa, kama mfano iliyotangulia.
Miqdaru maddihi, kiwango cha uvutwaji wake, yumaddu arba'u harakatin, inavutwa haraka nne au khamsa au haraka tano, waslan wa waqfan.
Miqdaru maddi, kiwango cha uvutaji wake, arba'u harakatin, inavuta haraka nne au khamsa au haraka waslan au waqfan.
Tendo hilo la kuvutwa haraka nne au tano ni wakati wa kuunganisha au wa kusimama.
Haraka nne au tano ni wakati wa kuunganisha au wa kusimama.
Wayuzadu sittu harakat, na taongezwa haraka zifike sita, fi halati alwaqfi, wakati unaposimama kwenye mada ile sehemu ile ile.
Wayuzadu ongezwa haraka zifike sita halati alwaqf, wakati unaposimama kwenye mada ile sehemu ile.
Idha kanat hamzatuhu mutatarrifatan, pale inapokuwa hamza yake ni iko nchani mwa kalima hiyo.
Idha kanat hamzatuhu mutatarrifan, pale inapokuwa hamza yake ni iko nchini mwa kalima hiyo.
Walmuttasil almutatarrif walhamzu, na maddu almuttasil ambayo nchani mwa kalima ile kuna hamza iliyo mwishoni, yati ala thalathati anwa, inakuja katika aina tatu.
Muttasil walhamz, na muttasil ambayo nchani hamza iliyo mwishoni, yati ala thalathati anwa, inakuja katika aina tatu.
Fima yali bayanu al-anwa'i thalatha bitafsil, yafuatayo kwa kweli ni ufafanuzi wa aina hizo tatu za almuttasil, madhu almuttasil.
Fima yali anwai thalatha yafuatayo kwa kweli ni wa aina hizo tatu za almuttasil, mad almuttasil.
An-naw al-awwal, aina ya kwanza almaftuhu alhamzu, ni pale ile hamza inapokuwa na fataha, sawaun kanat fatha ya i'rabi, sawa ilikuwa ni fataha ya i'rab si ya mabni, mithla was-samaa banaynaha, was-samaa hi a, baada ya harfu al-maddi ambayo ni alifu, mbele hamza, zote ziko katika kalima wahid, al-maddu al-muttasil, lakini hamza yake ina fatha
An-naw al-awwal, kwanza alhamzu ni hamza fataha, sawaun kanat fatha ya fataha ya i'rab si ya mabni, mithla harfu ambayo ni mbele hamza, kalima wahid mad muttasil, hamza fatha
na sawa sawa, hiyo iwe ni fatha ya i'rab au ni fatha ya bina, na hii iliyopo hapa ni fatha ya i'rab.
sawa, hiyo fatha ya iliyopo hapa i'rab,
Huko ilikotoka aya huko, hii hapa imekuwa ni maftuh kwa sababu ya i'rab yake, mpaka uunganishe kwamba hili tamko liko katika kalima gani au imekuja mtiririko ule, ndio utapata i'rab ya kuja kupata hapa ni fatha hiyo ya i'rab, au fatha bina au ni fatha ya mabni, mithla, mfano jaa, hii ni mabni
aya hii hapa ni maftuh tamko liko katika gani au kupata i'rab ya kupata hapa ni fatha hiyo ya i'rab fatha ya mabni hii mabni
mabni ala al-fathi, sawa.
ala al-fath, sawa.
Fa idha waqafna alayhi fafihi thalathatu awjuh, ukisimama kwenye hamza hizi basi kuna nyajihi tatu hapa.
Waqafna alayhi fi thalathatu awjuh, kama kwenye hamza hizi kuna nyajihi tatu hapa.
Na hapa aliposema ni fatha i'rab au fatha mabni, zote hizi inataka kukwambia elimu huu tutumikiana zenyewe kwa wenyewe.
Au fatha mabni, zote hizi inataka kukwambia elimu kutumikiana zenyewe kwa
Huwezi kufahamu fatha i'rab wala fatha mabni isipokuwa mpaka usome nahwu, sawa?
i'rab wala fatha mabni isipokuwa mpaka usome nahwu, sawa.
Sasa kama nahwu hakuna, usitulaumu.
Nahwu hakuna, usitulaumu.
Fa idha waqafna alayhi fa fihi thalathatu awjuhi, ukisimama kwenye hii fataha i'rab au fatha mabni, hapa kuna nyajihi tatu.
Thalathatu awjuhi, simama kwenye hii i'rab fatha mabni, hapa kuna nyajihi tatu.
Almaddu arba harakat, wajihi wa kwanza ni kuvuta haraka nne, au khamsun au tano, au situn au sita, maa sukuni almahdhi ay alkhalis, pamoja na kuleta sakini safi kwenye hamza.
Arba harakat, haraka au khamsun au tano au situn au sita, al-mahdhi ay khalis, pamoja na kuleta safi kwenye hamza.
Wassamaa ya, unaleta sakini safi kwenye hiyo aina ya kwanza.
Sakini safi, hiyo aina ya kwanza.
An-nawu thani, aina ya pili, almaksuru alhamz, ni hamza inapokuwa hamza ile iliyo kwenye kalima moja ile inakuwa na kasire,
Aina ya pili, almaksur alhamz, ni hamza ile kalima moja ile inakuwa kasire,
sawaun kanat kasratu i'rabi, sawa kasra hiyo ilikuwa na i'rab, mithla was-samai wat-tariq, was-samai, ikiwa hiyo wao ni ya kiapo, ambayo ikiwa ni wao ya kiapo inakuwa ni sawa na harfu jarri was-samai.
sawaun i'rab, i'rab mithla tariq, hiyo wao ni ya kiapo, ambayo wao ya kiapo inakuwa ni sawa na harfu jar samai, i'rabi hapo sawa.
Kwa hiyo i'rabi hapo sawa. Haya, hiyo ni elimu ya nahwu.
Haya, hii ni elimu ya nahwu.
Au kasra
Kasra
bina, au kasra ya hilo tamko lenyewe ni mabni, si kasra ya i'rab.
kasra ya lenyewe ni
I'rab ni ile tunachosoma kwenye nahwu kwamba i'rab ni ule mbadiliko unaojitokeza mwishoni mwa tamko kutokana na vitendea kazi ambavyo vilivyoingia kabla ya lile tamko, sawa.
i'rab ni ile i'rab ni ule mbadiliko unaojitokeza mwishoni mwa tamko kutokana na vitendea kazi ambavyo viliingia kabla lile tamko, sawa.
Ima mbadiliko huo uwe wa wazi wa kuoneka au mbadiliko huo uwe unaokukadiria.
Huo uwe huo uwe unakokadiria katika nahwu huko utakuta, sawa.
Wewe katika nahwu huko utakuta, sawa. Haya, katika mabni mithla haulai, hau ni mad muttasil pia, lakini tunasema mwishoni la tubo.
Katika mabni mithla tunasema mwishoni tubo
Haya, fa idha waqafna alayhi fafihi khamsatu awjuh, Tutaposimama katika tamko kwenye hamza hii mwishoni, iliyo mwishoni hapa pana nyaji hii tano.
alayhi fihi khamsatu awjuh, Hamza hii mwishoni, iliyo mwishoni hapa pana nyaji hii tano.
Kwanza almaddu arba harakat, kuvuta haraka tano au khams au haraka tano, maa sukuni,
Kwanza arba haraka tano haraka tano maa sukuni
pamoja na sakin almahdhi, sakin safi.
sakin safi mithluha, lakini na
Mithluha, lakini na kuvuta haraka nne au tano maa raumi, hilo utalitekeleza ukuleta na kitu kinachoitwa raum.
au tano raum, na kitu kinachoitwa raum na ishmam.
Kuna raum na ishmam, tutakuja kusoma mlango wake arraum wal ishmam, sijui tumeshasoma au bado?
Raum wal ishmam tumeshasoma au bado?
Ehe, kuna raum na ishmam.
Kuna raum na ishmam.
Haya, li'annahu yusalu bihadhaini alwajhain, kwa sababu inaunganishwa katika sura hizi mbili.
Haya, wajhain inaunganishwa hizi mbili,
Waraumu kalwasli, utavyosomea kwa njia ya raumu ni sawa sawa na kuunganisha.
kalwasl, ni sawa na kuunganisha,
Maana kile hamza utaenda kuisema kwa dhamiri yake moja kwa moja, ingawa unasimama.
ingawa unasimama
Wasamaa, ndio hiyo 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 arraum. Awa karibu tu hapa ndo anaisikia ile hamza imetamkwa, ila akiwa mbali anaona kama imetiwa sana.
ile hamza mbali anaona kama imetiwa sana, umeelewa?
Umeelewa? Ishmam ni kuashiria kama pale la ta'manna, la ta'manuna, la ta'manna, unaashiria dhamma ilikuwa ta nuna nuna, unaashiria ishmam.
Ishmam ashiria la ta'manna, dhamma ilikuwa ta nuna unaashiria ishmam.
Ndio vitu hivyo vinavyo.
Hivyo mlango wake katika kitabu hiki upo
Tutafika mlango wake wa katika kitabu hiki upo, utaelezwa raumu ni nini na al-ishmam ni nini, atakufundisha vizuri tu.
ishmam ni nini, atakufundisha vizuri tu.
Thumma al-maddu sittu harakatin, kisha kuvuta haraka sita inaruhusiwa hapa, inafaa hapa, maa sukuni al-mahdhi faqat, lakini pamoja na sakini iliyo safi, sio sakini ile ya raumu au ishmam.
Harakati kisha haraka sita inaruhusiwa hapa, hapa mahdhi faqat, pamoja na sakini iliyo safi, au ishmam.
Sawa.
Sawa.
Anau thalith, aina ya tatu, al-madmu al-hamza, kama hamza ile iliyo mwishoni ambayo iko imekuja baada ya alif ya madda, iko kwenye kalima moja lakini iko mwishoni mwa neno na hamza yenyewe ikawa na dhamma, sawa kanat dhamma i'rab, sawa dhamma hiyo ni i'rab, mithla as-sufaha, hiyo hamza hiyo ina dhamma ya i'rab, au dhamma bina, au dhamma ya bina, mithla, mfano wa ya samaa fa idha waqafna ala mithli dhalika, tukisimama kwenye mfano kama hii, fafihi thamaniyatu aujuhi, hapa pana njia nane.
Aina ya tatu hamza ile iliyo mwishoni baada ya alif ya madda mwishoni mwa neno hamza yenyewe iko ma sawa kana dhamma mithla, hiyo ina dhamma ya i'rab au dhamma ya bina, mithla, mfano ala mithli dhalika, simama kama hii au hapa pana nane.
Kwanza almaddu arba'u harakat, kuvuta haraka nne au khamsun au tano au situn au sita, maa sukuni almugarrad, pamoja na sakini safi.
Haraka nne au tano au sita, ni safi.
Wa mithluha maa alishmam, na njia zingine kama hiyo utamke kupitia ishmam.
Nyingine kama hiyo ishmam harakatin, kisha haraka nne
Thumma almaddu arba'u harakatin, kisha kuna njia ya kuvuta haraka nne au khamsun au haraka tano, maa raumi, pamoja na raum.
pamoja na idadi ya nane zinakuwa zimekamilika.
Tayari idadi ya nane zinakuwa zimekamilika. Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ala wa alam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.